Heshimu ofisi za watu wengine. Kwa nini? Hapo ndio wanafanya kazi, wanapata pesa za kuwasaidia katika maisha yao ya kila siku. Wengine hapo ndio wanapata pesa za kusaidia familia zao. Wengine hapo ndio wanapata pesa za kusaidia jamii zao. Hapo ndio wanapata pesa za kufanya maendeleo katika nchi yetu. Kwa hivyo ni vyema kuheshimu ofisi za watu wengine. Tuko na ofisi tofauti tofauti katika hii dunia. Kwa mfano, kuna wale ambao wanaofanya kazi katika ofisi za serikali, si ndio? Na pia kuna wale ambao wanaofanya kazi katika ofisi za kibinafsi. Hizo zote ni kazi na pia ni ofisi. Na pia kuna ndugu zetu ambao huwa tunawasahau, ambao wanafanya kazi pale nyumbani. Kwa mfano, umemwajiri mwanadada fulani, anafanya kazi pale nyumbani kwako, anafanya usafi, anasafisha watoto wako na kazi zingine za nyumbani. Hiyo pia ni ofisi yake. Kwa nini? Hapo ndiye anapata pesa za kusaidia familia yake. Na pia kuna wale ambao ni vijana ambao wanaitwa shamba boys. Pia ni vema wakaweze kuheshimiwa. Kwa nini? Hapo ndio wanapata pesa za kujisaidia na pia kukimu mahitaji yao ya kila siku pamoja na kusaidia familia zao. Iende ikawa wewe ni mwalimu, pia hiyo ni ofisi yako. Iende ikawa wewe ni askari, daktari, si ndio? Wewe unaendesha bodaboda, wewe ni dereva, wewe ni rubani, labda wewe unauza mahindi choma pale barabarani. Hiyo pia ni ofisi yako. Pia kuna wale ambao huwa wanatupakia rangi za viatu pale kwa stage. Hiyo pia ni ofisi yako. Tunaelewana? Iwe wewe ni mchungaji, mzee wa kanisa, yaani tuko na kazi nyingi sana. Iwe unafanya kazi ya dukani, unafanya kazi ya cyber, unatembeza njugu karanga, si ndio? Hiyo pia ni kazi yako. Kwa hivyo kila mtu akaweze kuheshimu kazi ya wengine, iwe unafanya ofisi au pale mitaani. Heshimu kazi ya watu wengine, hiyo ni ofisi yao.